Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naitwa ndugu Mwamengo Mwakingili. Kwa muda mrefu nimekuwa mwanachama wa chama cha Chadema na kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 nilikuwa mtiania wa ubunge katika jimbo la Mbozi na baadaye jimbo la Vwawa. Leo nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi na nitawaomba viongozi wa chama katika mtaa ninakoishi wanikabidhi kadi ya Chama cha Mapinduzi. Nimeamua kujiunga na chama hiki kwa sababu zifuatazo. Mimi nimeokoka na kwa hivyo siamini katika unafiki na siamini katika maslahi binafsi. Ninaamini katika ukweli. Ukweli ni kwamba siwezi kuwa mpinzani wa nafsi yangu mwenyewe. Tuliokuwa tunayahubiri tukiwa upinzani kwa miaka yote ndiyo ambayo sasa hivi Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli wanayafanya. Wakati mwingine inatubidi tuweze kupisha. Tuliona, tulishuhudia sintofahamu nyingi wakati wa michakato ya kura za maoni ndani ya chama mwaka 2015. Tulishuhudia jinsi ambavyo rushwa zilikuwa zinatembea, tulishuhudia jinsi ambavyo mikakati mingi ya kuharibiana sisi kwa sisi ilikuwa inatembea. Kwa hivyo wakati mwingine ni bora kupisha kama ambavyo wengine wanapisha, lakini lengo kubwa tunapisha ili tuunge mkono upande wa watawala, tuwape nguvu ili ile nia njema walio nayo itekelezeke na hatimaye nchi yetu iweze kutransform kutoka katika umaskini tulionao twende katika angalau tusogelee kidogo developed countries, nchi zilizoendelea. Mitafaruku ndani ya chama cha Chadema sasa hivi ina pamoja na ukweli kwamba kipindi cha uchaguzi kunakuwa na sintofahamu nyingi, kunakuwa na propaganda na kadhalika na kadhalika, lakini ni ukweli kwamba ndani ya chama cha Chadema hakujatulia. Viongozi wa Chadema wanafahamu na baadhi ya wana Chadema wanaelewa. Na mimi niseme kwamba ikiwa Chadema itaamua kusema kwamba serikali inakiuka haki za binadamu, lakini hata wao pia wajiangalie. Mzee Sumaye jana juzi amezungumza kwamba ameamua aondoke kwa usalama wa maisha yake na familia yake. Lakini pia ziko tuhuma nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea dhidi ya mambo fulani fulani mengi mabaya ambayo yanatokea, ambayo viongozi wa chama wamekuwa ndio sababu. Ajenda kubwa ya vyama vya upinzani sasa, hususan Chadema, imekuwa ni CCM haidumishi demokrasi katika nchi, imekuwa ni serikali haifuati haki za binadamu katika nchi. Lakini Watanzania wengi ni mashahidi. Sasa hivi tumeshuhudia Chadema wenyewe ndani ya chama chao wakilumbana kuhusu kwamba kuna ubinywaji mkubwa wa demokrasia kwenye chama chao. Tumeona makamu mwenyekiti bara katika chama chao ndugu Profesa Safari akizungumza wazi kwamba kuna walakini wa udumishwaji wa demokrasia katika chama. Sasa ni ajenda nyingine ipi iliyobaki? Ni ajenda nyingine ipi ambayo Chadema wanaweza wakawa credible? Rais Magufuli amefanikiwa kubadili sura ya Chama cha Mapinduzi kutoka chama fisadi kuwa chama tumishi. Amefanikiwa kubadili vyama vya upinzani katika nchi hii kutoka vyama ambavyo vinaelekea kuwa kwenye mlengo wa kutumikia wananchi na kuwa vyama fisadi, kwa sababu siku zote vyama hivi vimekuwa na ajenda zisizopangwa, vimekuwa na ajenda ambazo zinafuata matukio. Tulihubiri nidhamu katika ofisi za umma, sasa hivi nidhamu ipo. Tulihubiri ufisadi katika ofisi za umma na maeneo mbalimbali, sasa hivi Rais Magufuli na chama chake ndio vinara wa kukemea ufisadi katika nchi. Tulihubiri uzalendo wa nchi katika nchi yetu. Sasa hivi Rais Dr. John Pombe Magufuli na CCM Ndio wamekuwa maarufu kuhubiri uzalendo ndani ya nchi na nje ya nchi. Serikali yoyote inayoongozwa na wanadamu haiwezi kukosa upinzani, na serikali yoyote haiwezi kufanya 100% juu ya mahitaji ya watu katika dunia au katika maeneo yao. Lakini yako maeneo muhimu ambayo yakifanyika, mtu yoyote mwenye akili lazima atayaunga mkono. Na sisi wote tunaona yako maeneo muhimu ambayo serikali ya CCM sasa imekuwa ikifanya. CCM inatengeneza mfumo ambao Watanzania automatically watakuwa wazalendo dhidi ya nchi yao. Mimi ni mhandisi na wahandisi wengi katika dunia popote pale tunaamini katika kutenda kazi, katika kufanya kazi. Hatuamini katika brabra. Serikali ya CCM na Rais John Pombe Magufuli wameamua kufanya kazi. Ndio maana unakuta kila kona katika nchi yetu kazi zinafanyika. Rais popote anapotembelea anahimiza watendaji wa serikali, watu mbalimbali, watumishi wa serikali wafanye kazi. Na ningependa hii ndo iwe spirit ya nchi. Tuachane na brabra mitaani ambazo hazina msingi. Kwa hivyo nimeamua kuisemea mema nchi yangu. Nimeamua kumwombea rais wangu. Nimeamua kukisapoti Chama cha Mapinduzi usiku na mchana, kwa kuwa naona kupitia wao Mungu analo jambo jipya kwa nchi yetu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.